What's good SNS, mimi naitwa Chris Favors. Leo nimefika moja kwa moja anapofanya kazi EshaBuheti. Hapa ndo panapouzwa chakula amazing. And by the way, nimekutana na surprise hapa, nimekutana na Wajerumani kama wote wamejaa hapa. Hongera kwanza Daisha.
Asante.
Kazi yako nzuri, nimekutana na wateja wako wote sio wa Kitanzania. Imekuwaje hii kwanza? Like wamepajuaje hapa?
Jinsi nilivyowahoji walisema kwamba wameona through Instagram. Walivyoona wakasema wajaribu kupiga simu, lakini kabla ya hapo wakahisi kwamba ni sawa chakula tunachokiona na hicho hiyo tutakachoenda kupewa. Kwa walivyopiga simu, walipiga simu ya ofisi. Kupiga simu ya ofisi, huwa wafanyakazi wangu hawapokeagi tenda. Mara nyingi wakisha ambao ni chakula cha tenda tu wanawapasia namba yangu. Basi wakanipigia tukaongea, lakini katika mara mi napenda kuwa tofauti. Kwa hiyo nikawasikiliza menu zao wanazotaka, lakini nikawaomba niwaonjeshe na ugali. Yeah. Kwa hiyo ni through Instagram wameona na wakaja.
Noma sana. By the way, mimi ni miongoni mwa watu ambao tulishawahi kula chakula cha Esha. So naelewa ile taste ya chakula cha kwanza ni aje, uko fresh kabisa eh?
Niko poa kabisa.
Hongera sana kwa kazi nzuri ise.
Ah, shukrani.
By the way, hapa ndipo ambapo Ebi na Yusufu walikuja kulishana kindege ndege. Historia iliandikwa hapa na zile videos zikaanza kutrend kutokea hapa.
Na kochi ndo hili hili.
Na kocha ndo ile eh?
Hili hili.
Wacha bwana.
Yeah.
Safi. Na ile video by the way hata mwenyewe uliposti ukazunguka ukaandika mengi sana kipindi kile na nini.
Yeah.
Sawa, kabla tujaenda huko tuanzie kwanza. Juzi tulikuwa kwenye uzinduzi wa movie ya Kauli, movie ambayo hata wewe umehusika kwa yeah, I mean, ni series tamthilia, yes, ambapo kuna Hemedi lakini kuna Mlela na wewe vile vile, lakini wewe hatukukuona wakati wa uzinduzi wa movie hii, siku ambayo inatangazwa na mbele ya waandishi na nini. Labda sababu gani ambazo zilifanya ushindwe kutokea?
Mlela alinicheki, it was Friday. Akaambia dadake tunafanya press ya Kauli. Basi nikamwambia haina neno, saa ngapi? Saa 4. Nikamwambia saa 4 sawa, kwa sababu mimi saa 2 naenda sokoni, by saa 4 nisharudi. Kwa hiyo nitakuja. Kwa hiyo mpaka Jumamosi ile Jumapili utakuja issue? Nikamwambia yes, niekeni kitu changu, why not? Mimi nimecheza humo, kwa nini sije? Sasa imefika Jumatatu asubuhi mimi nikapigiwa simu Azam. Unahitajika kuingiza sauti afu ni betrayal ya leo. Sasa nikasema Mungu wangu najigawa vipi, Mlela atanielewa. Nika screenshot maongezi yangu mimi na director nikamtumia Mlela. Nikamwambia kaka yake mimi nimeitwa kazini. But nitajitahidi nije. Too bad nimetoka studio saa 6, which is nimechelewa tayari kwa sababu aliniambia press inaanza saa 4, by saa ngapi ngapi hivi itakuwa tayari. Basi huwezi amini mimi nilivyorudi zangu nikaendelea kupika. Napika, keshi yangu akaambia dada umeona Instagram? Nikamwambia kuna nini? Akaambia mbona EBITOKE kapigana sijui kamvua wigi mtu. Mimi nikaangalia kwanza, Da, anyway, nisitirike sana.
Sawa, na labda kabla tujaendelea huko, mnaitana kaka na dada na Mlela, ni kweli kuna undugu ama tu ni ushikaji kwa sababu mnafahamiana?
Namshukuru Mungu nina bahati moja. Halafu hii bahati nahisi ni ya kipekee sana. Mimi mtu nikimfanya rafiki sijui kwa nini automatically nakuja na undugu hapo hapo. Mlela alikuwa ni rafiki yangu. Tulijuana through sanaa, but tukakutanishwa na dada mmoja anaitwa Dida, akatuchukua tukaenda Uingereza, tukapata yani kukaa kwa pamoja, mazuri na mabaya tuliopitia kule ndo akatufanya mpaka tuwe kama ndugu. Wakati wa furaha tulicheka, wakati wa kulia tulishauriana. Tukarudi tukapata kazi tena Kenya, tukajikuta miaka miwili kasoro sijui mwaka mzima tuko tena mimi na yule yule Mlela. Kwa hiyo yani tukajikuta tayari pale kama kuna kaundugu fulani kameingia, kwa sababu ninapokuwa ugenini nimepata tatizo, kimbilio langu nani? Ni yeye. Yeye ana shida ya mademu Kenya kule wapi, dadake nisomeshe pale, maana Mlela kidogo domo zege. Mimi nashangaa siku hizi kapata wapi ujasiri ya hivyo.
Mwenzake kwa maana kwamba hajui kutongoza, au sio?
Sijui mwenyewe msela sana sijui.
Au bisho sana.
Mimi namuona kawaida mshamba, yani domo zege. Ya mshamba fulani.
Okay.
Sawa. Na labda siku ile sasa unaziona zile video zimeanza kutrend na wewe ulipost, kwa sababu mimi nipo kule hatujaondoka hata kwenye press na kuta Esha kaposti alafu kaandika ujumbe mzito sana, ukaanza kukumbushia mpaka hiki ambacho tumekizungumza hapa siku ambapo walikuja hapa wakalishana kindege ndege, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unafurahia ile kapo na nini. Feeling ya kwanza ilikuwaje kwenye akili yako kwa mara ya kwanza unaziona zile video na kusikia EBITOKE kaenda kuvamia pale?
Kitu kilichonijia haraka haraka kwenye akili yangu ni kwamba Mlela alikuwa anataka kunijengea uchonganishi kati yangu mimi na EBITOKE, kwa sababu EBITOKE ananiheshimu mno mno. Yaani ananiheshimu yule mtoto mpaka mwenyewe najiuliza, huyu mbona nimejuana naye juzi tu tena kupitia Mlela, lakini hizi heshima zimepitiliza. Sasa kitendo cha EBITOKE angenikuta, alafu Mlela anzingua walai vile, kwa sababu alichofanya kakaa yeye amekaa Hemedi, alafu akamweka yule nani sijui ndo nani mwanamke wake, alafu pembeni yule mwanamke kukawa na kiti empty ambacho kile ndo kilikuwa cha nani, cha kwangu. Kwa maana EBITOKE kama angekuja pale wigi ningeanza kuvuliwa mimi, alafu akafuata yule. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tayari nilikuwa najiwekea, hivi EBITOKE angekuja akanikuta mimi niko pale, angeniona mimi mtu mzima alafu mnafiki tu, kwa sababu mimi ndo nilimpokea EBITOKE. Na watu wengi nahisi mimi ndo nimewapa uhakika kwamba watu wana date, si ndio? Na ndio maana mimi nilipomkuta Mlela na yule mwanamke wake kwenye birthday ya auntie, sikushoboka nao. Muulizeni hata Mlela. Mimi Mlela aliniambia njoo kukae hapa, nilimwambia hapana, mimi siwezi kukaa hapo. Kwa sababu umchoreshi tu EBITOKE, unatuchoresha wanawake wengi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo niliwaza vitu vingi, alafu huruma ikanijia. Mimi niko kwenye ndoa huu mwaka wa nimeishi na mume wangu 2005, 2008 tukaoana. Almost miaka 12 eti inaenda eh? Yeah. Miaka 11 tunaingia 12, something like that. Napitia mengi sana kwenye ndoa yangu. Najua maumivu ya kuumizwa yakoje. Mimi nikisikia mume wangu ana mwanamke nje silali. Nalia au mundani, yani nafsi itanipaparika, natamani hata waulize watu ninaoishi nao mundani. Yani nafsi nitakuwa mnyonge kisirani hivi. Sembuse leo hii mimi najua kabisa mume wangu raha nilizokuwa napewa mimi ndo anapewa mtu mwingine. Alafu mbona ghafla hivi wanajionyesha nini? Kwa hiyo nimehisi yani nimemsoma EBITOKE, ile video niliangalia mara 5. Nikamwangalia the way ameingia, yale maumivu, mtu mpaka anatukana. Najua kuna waandishi wa habari lakini alitoa matusi. Hata kama though wanajitetea wakisema kwamba ni kiki, lakini kama ingekuwa kiki sidhani kama angetoa yale matusi. Angetukana hata mshamba wewe nini mpumbavu si. Lakini alitoa tusi. Nilijisikia vibaya. EBITOKE alikuwa anakuja hapa, waulizeni wale watoto kule jikoni. Yaani alikuwa tonge busu, tonge kabebwa, mara sijui wamefanya na hivi, mara wamedokoa na hapa, mara yani kulikuwa tafrani, wakija hapa unatamani hata usiondoke. Leo hii EBITOKE ananyanyuliwa kama mwizi au mwanamke kichaa alioingia sehemu ambayo sio sahihi. Mlela amemdhalilisha yule, lakini ndani ya kumdhalilisha yule aliyekuwa pale mbele anatakiwa ajifunze kupitia ile tukio aliloliona. Umeelewa? Kwa sababu kakangu, mimi nakwambia ukweli, mapenzi sijui kitu, sijui nikwambieje. Wewe huwezi kuosha, umeingia kwenye tope ukasema naosha wa kulia kushoto na uacha. Kwa hiyo ukioshwa huu jua na huu utaoshwa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo yule kama ana akili ajifunze, kuna kitu cha kujifunza hapo. Hakuna ambaye mtu ataishi milele, lakini kama aliahidiwa ndoa, hata EBITOKE aliahidiwa ndoa. Na pale hakuna muoaji ngo. Akaitwa akijua mimi ndo namwambia vizuri. Yaani na mchana live. Hakuna muoaji, Mlela ni player.
Sawa, baada ya kupost ile video, uliweka post ya kwanza ukaandika maneno mengi, ukaja ukaweka post ya pili ukasema kwamba Mlela anakupigia simu kwamba ufute ile post. Ni kweli kwamba alikuwa anakusumbua kwamba ondoa ile post Instagram?
Ndio, na message ninazo. Ndio. Ananiambia sijui mimi kwako napajua, mimi sikawii kukuletea sijui vurugu, sijui hivi na hivi, nitakuja nimwage chakula, sijui na Nikamwambia chakula kilikushinda kulipa utaweza kukimwaga sogea nitakugeuza mandazi. Wallahi ningemgeuza mandazi, ningemmwagia mafuta. Kwa sababu ikiwa alikuwa anakula sahani moja wali nyama 5,000 anashindwa kulipa, ndo ataweza kuja kumwaga jungu zima.
Sawa, na EBITOKE aliongea kwenye interview ambayo tumefanya naye akasema kwamba hata hela za chakula hapa na nini alikuwa anahusika kwenye masuala ya kulipa, zikazungumza sijui masuala ya box na vitu vingine kama hivyo. Na wewe ukaja ukaweka post nyingine ndefu sana ukaelezea ukasema mpaka kwenye hiyo movie yao hiyo series yao umecheza bure, hujalipa, ulijitolea kwa sababu ni mdogo wako ama kaka yako.
Kujitolea. Mimi sikujitolea. Mlela alinifuata akaniambia, aje dadake, kuna series nataka kufanya, lakini nikiuza nitakulipa hela yako. Nikamwambia sasa kuja location, mimi sinatumia gari, mafuta vipi? Oh, nitakuwa nakutoa mafuta. Sasa mimi naacha kufanya kazi zangu siku nzima, naenda kule, mtu anakupa 20,000 ya mafuta. Nikaona huyu acha tu nifanye tu kwa sababu ni kakaangu nimsaidie, si ndio? Lakini sasa ninavyosikia ile tamthilia imeuzika Swahili Flix sijui ndo wapi, hela yangu mpaka leo hataki kunipa. Kwa hiyo that means kwamba amenichezesha alafu hataki kunilipa, amenidhulumu. Huwezi kuniita mimi kwenye press ikiwa sijui hatima yangu ni nini, unanilipa nini?
Sawa, na labda hapo nyuma, kwa sababu kuna post, kwenye post uliyoandika umeandika vitu vingi sana, kuna muda sio alikuwa anakukopa hela na vitu vingine kama hivyo, labda ungetueleza sasa like ni vitu gani ambavyo moja kwa moja ulitoa, whether ni hela ambavyo unamdai Mlela mpaka sasa hivi?
Alikuja akaniambia kwamba ana shida ya kuprint lile bango la kukaa nyuma lile la kauli. Nikamwambia Mlela, unajua mimi nimetoka kuibiwa. Mimi nimeibiwa hela nyingi sana. Sasa hivi mimi sina hela, ndo kwanza najipanga, oh dadake nitakurudishia, nige 300,000. Nikampa. Zimetoka hizi nywele hizi huwa mimi naziuza hizi. Akaambia oh, sijui nahitaji wigi kwa ajili ya nani wifi yako apendeze, sijui kwenye press nini na nini na nini. Mimi nikamwambia mbona unanichukulia poa? Mimi nikienda kiwandani kwenda kushonewa hizi nywele, hamna mtu nitakaenda kumwambia tu hii wigi nipeni for free kwa sababu Mlela anaenda vaa demu wake. Ikaleta maneno kausha sijui na nini, umekuwa Mswahili. Sasa naona tafrani tu na hapo bado kuna sasa naona tafrani tu na hapo bado kuna viela hela vidogo njiani, mnajikuta hivi tumeenda kumzika mzee Majuto, hana mia, hana. Mimi ndo namtolea hela.
What? Yani kipindi kile cha msiba?
Yes, abishe mbele yangu. Room yake ya kulala nimelipia mimi. Nilikuwepo na Sky na Naimedi. Wabishe. Asa na ndio maana nilimwambia nyamaza nikustiri kwa sababu mimi ninavijua vingi vyako kuliko unavyovijua vyangu.
Na baada hapo akakujibu akasema kwamba wewe ni snitch na nini.
Lazima aseme vile kwa sababu si nimemweka wazi. Unajua, ngoja nikwambie kakaangu. Huwezi gombana na mtoto wa kike. Sijui tumeelewana hiyo. Yaani tena mtu ambaye alikukinai alafu mpaka akatamani mzigo ni upeleke wapi? Mwanamke ni mwanamke tu. Sasa wewe mtoto wa kiume usogombana na wanaume wenzako. Mbona naye mitego kila siku anamchimba? Mbona haendi kupigana naye? Anashinda gym kila siku. Maziwa yanazidi kuwa makubwa. Hatua ni 6. Anazingua.
Sawa. Na labda wakati mambo yote yameanza, mshapigiana simu mkafokeana vitu kama hivyo, kugombana mbali na kutumia na message kawaida?
Alinipigia yeye, si mpaka niliposti kwamba Mlela usinipigie. Yeah. Hata jana amepiga, mimi sijapokea. Sema tu nani, nimeona kama mambo ya wale watu watafu, sijui ni watu wa nini wale. Walinitumia tu message kama onyo nini, nikasema acha niachane navyo. Sababu haya mambo si mazuri, hata mume wangu mwenyewe bahati mbaya leo amesafiri. Ya, ameenda Mwanza mara moja. Anarudi kesho. Kwa hiyo naye aliniambia achana na hivi vitu. Nimepokea simu nyingi mno, nakwambia yani nyingi mno. Kuna watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi Kenya wamenipigia simu, wengine wadau wetu tu, acheni. Mamangu mkubwa yuko Uingereza na mume wake na baba yetu katupigia simu message. Yaani watu wengi kina Sabri wote, yani kila mtu tu ambaye anatufahamu na Mlela anakwambia jamani, huko mlikofikia sipo. Lakini bosi wangu pia wa Azam alinipigia simu, Esha, hii issue vipi? Unajua watu wengi hawategemei vitu kama hivyo kutoka kwangu, sababu mimi ni mtu wa kukaa kimya, Mimi ni mstaarabu mno, lakini my dear, ukinijia vibaya, yaani mimi nina mdomo mpaka 2025. Wakati hapa ndo kwanza tuko 2009 na 19. Kwa hiyo yani mimi nilimwambia neno moja tu, yani Mlela sikuogopi. Kwa sababu kama ni maneno tu tutarushiana, ukinigusa kuna sheria. Sheria itafuata mkondo wake.
EBITOKE kwenye interview ambayo tumefanya naye anasema kwamba amempa wiki 2 alipe madeni yake yote. Kwako wewe na vitu vyote ambavyo umemfanyia na unavyomdai, pengine kuna muda ambao unataka kulipe ama umemsamehe?
Nimemsamehe kwa sababu hana uwezo huo wa kulipa. Kwa sababu angekuwa na uwezo huo angeshalipa. Umeelewa? Alikuja Chidi hapa, Chidi Design yule anajiita sijui suti bega. Akaniambia dadake ongea naye. Nataka suti.
Kwani kwenye event au ni suti ya nini hiyo?
Sijui mwenyewe nataka suti, sijui kufanya photo. Unajua yule muuza sura. Nataka suti na nini. Baadaye akanifuata huyo, lakini basi nipigie pande kwa EBITOKE kama vipi anilipie.
Hapo ameshazinguana na EBITOKE, yuko na mwanamke mwingine.
Okay. Maisha haya bwana, hebu niache mie.
Okay, sawa. Unajua kwa mtu ambaye anamuona Mlela nje kwa picha, anaweza kadhani ni mtu fulani hivi mwenye hadhi, mwenye hela zake nini, mwenye maisha yake na nini. Kwa hiyo vitu ambavyo unaviongea hapa inakuwa ni kama surprise kwa watu wengine.
Nywele tu zile za kijani nakwambia kama uoto wa asili basi hana kitu. Hana kitu yule, kama hata benki ana milioni 1 mimi navua nguo natembea uchi.
Eh?
Kweli nakwapia. Ya kwake mwenyewe, yani Mlela ana milioni 1 kwenye akaunti yake ya benki, nivueni nguo. Sio aka edit au akaombe. Wallahi raha sana.
Okay, na umepost ukasema sijui kwamba hama kwa mama yako na vitu vingine kama hivyo, jipangie. Ni kweli anaishi kwa mamake?
Oh yes. Anaishi kwao.
So kumbe nyinyi mlikuwa mnaishi kama familia, like mnajuana in and out.
Anaishi kwao. Yaani ndio maana nilimwambia na kujua in and out. Kwanza yule anaishi kwao, hata house girl hana. Ukifika pale anajipikia mwenyewe, anaosha mwenyewe vyombo, anafanya hivi. Sasa wewe Mlela, jina kubwa, msanii kama wewe unatakiwa uwe na, hata umesafiri. Yaani akisafiri hata wiki 2 akija atakuta panya wamekufa humo, mende wameozeana. Sio maisha. Eka mtu akufanyia usafi. Hela ya house girl 30,000 kwa mwezi hana. Kodi tu hana, anaishi kwao mpaka leo.
Safi, labda baada ya yote kutokea umewasiliana na EBITOKE?
Yes, wifi yangu, yes, nimewasiliana naye. Huwezi amini. Nimewasiliana naye tena, namuita wifi. Naye anaitikia abe wifi. Yeah. Nimewasiliana naye nikamwambia, maanake EBITOKE alikuwa anapigiwa simu hapokei. Kwa yule mheshimiwa kule wa sijui ni tafu sijui nani, akaniambia naomba mfikishie salamu zangu EBITOKE. Namhitaji siku fulani sehemu fulani. Kwa hiyo nikamwambia wifi, haya ujumbe wako. Akaniambia poa wifi, na wewe umeitwa? Nikamwambia hapana. Mimi nimepewa onyo tu. Basi poa, mimi nitaenda. Nikamwambia ukienda huko ukimkuta Mlela niite tumpige.
What? Wewe unasema sasa?
Nikawa namzingua, akasema afu kweli wifi yake mimi akinizingua wewe ni, yani wewe njoo kama upepo. Kwa hiyo Mlela ajiandae.
Okay, sawa. For instance, kwa sababu EBITOKE amesema kwamba anamtafuta Mlela na siku ile anasema alikuja na viwembe, kama wasingemwamulia basi alikuwa anamchana chana kabisa yani. Wewe take yako ikoje baada ya maneno haya ya EBITOKE kwamba bado ana kisasi na Mlela kwa alivyoumizwa na vitu vingine kama hivyo?
I wish viishe, kwa sababu kama kumnyonyoa tumemnyonyoa kabakia mifupa, maana hata ngozi mpaka nyama zenyewe tushakula. Aachane naye, angalie maisha yake. Unajua dunia darasa, tunajifunza mengi humu kwenye hii dunia. Kwa hiyo dunia itamfunza. Maisha ni somo, dunia ndio darasa letu. Kwa hiyo yani haya maisha yani ni somo tosha kwa Mlela. Angeachana naye, angalie maisha yake. Mbona wewe wifi yangu anapiga dili tu za maana, EBITOKE anapiga dili za maana, Mlela ana dili gani? Hana ubalozi hata wa viwembe. Yaani ile viwembe, kampuni ya viwembe imtafute Mlela impe ubalozi, hana. Mimi na yeye hali moja, anakujaje kumpusha EBITOKE? Ye kajikuta na hela ama vipi? Yaani achane naye tu. Sana sana Ebi anampa Mlela kiki.
Kuna watu wanaamini kwamba Mlela aliamua kumtumia EBITOKE kurudi kwenye chat na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unalitazamaje hili?
No, wanaosema hivyo hawamjui Mlela. Mlela anaweza kupenda hata chizi mwenzio. Hivi wewe unamjua Mlela, unamsikia? Mimi ndio maana namwambia Mlela, wewe hukutakiwa kuishi Bongo, unatakiwa ukaishi Ulaya. Yaani yuko kama mzungu mzungu, anachopenda yeye ndio hicho hicho, wewe msupport. Kwa kwenye kusema Mlela labda alitaka kumtumia EBITOKE, mimi hiyo naomba nimtetee. Yeah, hapana, alikuwa na real love kwa Ebi, sio kumtumia.
Wow, na labda pengine sasa hivi akitaka bwana dada yaishe, tusameheane na nini, tuendelee kusaidiana kama zamani. Hii ikoje?
Ah, tusameheane lakini kusaidiana hiyo vipi? Ah, hapana. Jana akasema kwamba undugu umeisha. Mimi alhamdulillah nimeshukuru. Sababu vile vizinga vya sijui gari imezima njoo unibusti, mara hivi vitakuwa vimepotea. Kwa tutaendelea kuwa ndugu washikaji, lakini mambo ya kusaidiana jamani, tupeane likizo. Maisha yamekuwa magumu hatari.
Na anasema kwamba ana tamko lake naye atakuja kutamka siku.
Hamtamkena sasa. Naye anajambisha yule hivyo hivyo, nyewe mnamjua Mlela, mnamsikia nyewe. Anawajambisheni tu nyewe waandishi wa habari. Yeah.
Bwana, story kidogo na EshaBuheti kuhusiana na haya yanayoendelea. Hopefully kuna baadhi ya vingi ambavyo vilikuwa vijui umeweza kuvifahamu. Tumekuwa tukiona tu akipostiana kujibizana hapa na pale. So nikasema leo nifike kwa EshaBuheti kutaka kujua baadhi ya vitu. By the way, huyu ni dada wa Ali Kiba. Ukiacha hayo masuala, na nimeona sasa hivi mpaka Instagram umebadilisha kwenye ile profile, umeweka picha ya Ali baada ya Ali kutoa wimbo wa Mshumaa.
Ndio.
Okay, safi. Ali watu hawajui ni ndugu kweli ama ni ndugu tu wa yule, kwa sababu ni marafiki kama ilivyokuwa kwa Mlela.
Ndugu rafiki.
Okay. Safi, na umekuwa ukimsupport sana. Juzi ametoa wimbo Mshumaa, na kuna siku ambayo amefanya press, nilikuwa hapo pale, kuna tukio lilitokea, kuna yule dogo kaja pale kumletea penseli na nini. Baada ya ile kutokea, wewe nadhani uliiona, like ulichukuliaje? Tukio yako ilikuwaje?
Niliona tu hicho kipande lakini sikukifuatilia sana. Unajua mimi sasa hivi mambo ya maugomvi matafrani siyawezi. Na ndio maana hata walivyotukana sana mimi kupata Timu Kiba walivyotukana sana mimi kupata dili kwenye kupika. Afu mimi niwaeke sawa, wala sio dili lile. Yaani ile it's like kama nyama choma festival tu ile, kwamba unapewa banda hulipwi. We mwenyewe unaenda kuingia hasara, ununue vitu vyako sokoni upike pale. Ukiuza sawa, havijaisha sawa, vimeisha hewala. Kwa hiyo ni katika moja ya kutafuta nini risk. Ni kama mtu atu akwambie frame hiyo hapo naenda kauze basi. Kiukweli mimi niseme tu kitu kimoja kwamba mabifu bifu yao kwa sasa hivi sitaki kuyaingilia kwa sababu nimeshakuwa mfanyabiashara na sitaki kukaa kwenye upande mmoja wakati wa magombano. But panapohitaji support, mimi niko upande wa Ali kwa ajili ya kumsupport, and nobody, hakuna mtu atakuja badilisha kauli yangu kwenye kumsupport Ali. Kila siku nasema Ali yuko hapa ndani ya moyo wangu. Yaani sitegemei, kwanza siku nahisi niache kumsupport Ali, nahisi ni siku ambayo nitaumia mimi mwenyewe, nafsi yangu itaniuma. Nitaumia vibaya sana kwa sababu amenitreat vizuri. Yaani kumconvince mtu ambaye hamjazaliwa tumbo moja, then kuanzia mama yake, ndugu zake mpaka yeye mwenyewe anakuchukulia kama ndugu, ni kitu kigumu sana. Tayari nilishaijenga trust kwao na siwezi kuja kuivunja ile trust kwa sababu tu eti nafanya kazi na watu fulani. No, ile ni kazi. Na ndio maana mimi Team Kiba wakitukana nawaangalia tu, kwa sababu hawajui pembeni huku sisi tunaongea nini, ama tumekubaliana vipi, ama ni nini kinaendelea. So ni hivyo mpenzi.
Na hiyo issue ya nyama choma ni issue gani hiyo ambayo unaizungumzia?
Yaani naongelea hivi, nilipopata kazi kwenda kuuza chakula siku ambayo iliitwa biriani, Wasafi Biriani, watu waliongea. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba mimi sikulipwa. Ile ilikuwa ni kama Ile nyama choma festival unajua? Yaani kwamba banda hili atakuwepo Esha na biriani yake auze hivi. Yaani ndo nimetolea mfano.
Walikupa kama platform tu kwamba hii sehemu utakaa fanya biashara yako.
Yes, hii banda la kwanza ni Esha, la pili sijui ni fulani, la tatu fulani, la nne. Yeah, hivyo. Kwa hiyo watu wasizanie kwamba kufanya kazi na fulani ndio kwamba fulani umemhama. Never yani over my dead body. Hakiwezi kuja kutokea. Siku nitaacha kumsupport Ali ni siku ambayo Ali ananifukia. Yaani mimi nishamwambia yule Ali, usiponizika wewe nitakutokea usiku nikutie mibao wewe. Ukiwa studio na kuchapa mibao. Yaani wewe maiti lazima uilete mpaka Tanga. Kwa hiyo da Ali ni something else. Yeah.
Nilizungumza naye by the way siku ambapo anazungumzia tour yake na siku ya tamko, akaniambia bwana, lifestyle sasa hivi imebadilika, mambo yamekuwa haraka kidogo, na ndio maana unaona hata page yake sasa hivi imechangamka tofauti na zamani. Sasa hivi hali ya tumeona juzi alitajwa na nini akaja kulipuka social media akaandika ujumbe mzito sana, maisha ambayo hatukumzoea mwanzo. Yeye anasema life imebadilika. Sijajua kwa wewe ulivyoiona kwa mara ya kwanza ulichukuliaje ile?
Nakumbuka ilituma kwenye grupu, mimi nikasema huu sio mwandiko wa Ali. Lakini nimekuja kugundua ana management mpya. Maybe hii management mpya imechachuka kidogo, umeelewa eh? Yeah. Kwa mimi naona ni sawa, si unajua sometimes kuchachuka nako kuna damshisha mambo. Si unaona kama mimi nimewachachua. Nimewachachua watu kidogo. Lazima waonyeshe kwamba nipo, hata mimi naweza hivi vitu. Kwa mimi it's fine kwa sababu yeye ni mwanamuziki, ni msanii, kwa vitu kama hivyo sometimes sawa. Sio mtu anakaa na kukariri tu kwamba Esha mpole mpole. Lazima mtu ajue una upande wa pili. Yeah.
Wow, bwana, story kidogo na EshaBuheti, hope tumeenjoyana au vipi? Esha, thanks for your time. Najua unataka kwenda kulala, umechoka sasa hivi. Alikuwa anahudumia wazungu hapa, mambo yamekuwa ni mengi kidogo au vipi bwana?
Sana. Pata madolari kama yote.
Dola ngapi tumeingiza leo? Hebu tupe siri, dola ngapi?
Siwezi kusema. Watakuja wazao vizinga, watabadilisha hadi namba.
Esha, asante bwana.
Dola mara Mlela anasajili namba mpya huko anaanza dadake yaishe bwana, hebu tugawane hela. Asiye sema we jamani, sijalipwa dola, nimelipwa shilingi. Okay. Washachange hela zao, wamenilipa shilingi, wamenunua chakula cha bei fulani, wamelipa shilingi fulani.
Esha, asante kwa time yako. Yo guys, mimi naitwa Chris Favors. Subscribe sasa kwenye channel ya SNS kwa ajili ya exclusive nyingine.
Tena neno la mwisho kwa Mlela, neno la mwisho kwa wewe Mlela, uoe.
See you next time.
Oa, ushafika miaka 30 tena, mtu mzima unazeekea kwenu, oa.
Sasa umesema sio muoaji.
Ndio ninamwambia sasa neno la mwisho hilo, namshauri yeye. Oa, ushakuwa mtu mzima unazeekea kwa mama yako. Kina Mwantumu wale pale wanataka kuishi na baba yake na mama yake, oa.
Yo guys, next time, Chris Favors.